Baadhi ya wakazi wa Tabora mjini wamekumbwa na mafuriko kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, ambapo nyumba zao zimezingirwa na maji na pia kuharibu miundombinu ya barabara. Juma Kapipi ameishuhudia hali hiyo.
Wakati maeneo mengine watu wakiendelea kusherekea sikukuu za Christmas, lakini wakazi wa eneo hili la Malolo na Ali Hassan Mwinyi wenyewe wanaendelea kukabiliwa na adha kubwa iliyotokana na mvua zinazoendelea kunyesha na kusababisha kukatisha furaha yao ya kusherekea sikukuu za Christmas.
Imekuwa hatari kabisa hii. Sasa unaona hata majumba sasa huko kwenyewe ndo hali imekuwa mbaya kabisa zaidi.
Manake hii hali unakuta inatesa hata watoto kwenda shule, unakuta ni shida, inabidi waje watutengenezee miundombinu.
Basi kwamba maji yote ambayo yanatokea mjini yote yanaishia hii mitaa ya Malolo, ambapo sisi tulikuwa tunahitaji tu kama mitaro miwili tupate barabara moja tu, ingeweza kutusaidia sana.
Kila wakati maji yanazidi kujaa, labda ndio itakuwa shida, mbu wanakuwa wengi, unaona. Kwa hiyo maradhi yatajitokeza, malaria, maradhi hata ya kuhara, si unajua tena hali ya hewa inakuwa na nini, sio nzuri.
Mvua zilianza kunyesha mapema hii leo majira ya saa 2 asubuhi na kutiririsha maji kwa wingi kiasi cha kusababisha makazi ya watu kuzingirwa. Pengine kutokana na hali ya hewa, huenda mvua hizi zikaendelea na kusababisha madhara mengine zaidi ya haya. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.